Vipi ebana, kwanza leo ni siku nzuri sana, ni Novemba 4, 2022. Tunawashukuru sana Sony Music pamoja na Rockstar Africa wametuwakilisha vizuri sana. Shughuli hii inakuwa nzuri kwa sababu yao, wanasimamia kila kitu, na mbele yetu tuko na Omary Nyembo, Ommy Dimpoz, mwimbaji star kutokea kwenye Bongo Flava, na kusanyiko hili linahusu habari kubwa sana ambayo inamhusu yeye na sisi pia na industry kutuletea albamu yake ya kwanza. Yaani pamoja na kumsikia Ommy Dimpoz miaka yote, taifa halijawahi kunufaika na albamu yake hata moja. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tuko na Ommy Dimpoz bwana anatuletea albamu yake. Karibu sana mzee baba.
Bana, nashukuru sana na nimefurahi sana na nikaona si vibaya kuongea na waandishi, na kwa sababu mwisho wa siku kwenye haya yote tuliyofanya, watu wa mwisho tunaowategemea sasa kupeleka ujumbe na kufikisha ujumbe ndo hawa ambao wawakilishi hapa kupitia media mbalimbali. Kwa hiyo nikaona si vibaya tusiishie tu kupost kwenye mitandao na nini kwamba album imetoka, lakini lazima tupige story mbili tatu, na nikasema tutakuwa huru, I mean, watu watauliza maswali ambayo chochote wanachojisikia kuuliza.
Okay, safi sana. Kesho una tukio. Leo umezungumza na waandishi wa habari, lakini kesho una tukio ambalo ndio uzinduzi wenyewe.
Yes.
Umeplani inakuwaje kabla hujaanza kwenye details za album?
Kesho tuna launch rasmi na itakuwa weekend ndefu kidogo kwa sababu tutaanzia hapa hapa Johari Rotana ambayo tutafanya kesho itakuwa ni invitees only. Tumealika watu mbalimbali, utaongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kama mgeni wetu wa heshima au mgeni wetu rasmi, lakini tutakuwa nimealika baadhi ya mabalozi na mawaziri na wanasiasa. It's a corporate event kwa ajili ya kesho, lakini baada ya hapo utakuwa na after party element pale, tutajimix watu wote, maana unajua kesho Rotana, okay, ukumbi ni mkubwa, lakini hauwezi kutosha watu wote ambao pengine wanatamani kumuona Ommy, na kwa muda mrefu sija perform. Lakini pia baada ya kesho, kesho kutwa Jumapili, nawaalika washikaji wote, tena kama nyinyi waandishi kiingilio nitawalipia mimi kidimbwi. Kwa hiyo na kidimbwi sio lazima uje na kamera, wewe njoo tu ule nyoka Umeelewa?
Ale maisha. Sawa.
Kwa hiyo Jumapili tutamalizia kidimbwi, lakini kwa hiyo tutaanzia hapa, after party tutapiga element, alafu tutamalizia kidimbwi.
Okay, safi sana. Dedication ndio jina la album.
The album.
Dedication the album. Kwa sababu gani dedication?
Kiukweli maisha yangu kiujumla nimekuwa mtu ambaye na dedicate kwenye kila jambo na pia ni dedication kwa mashabiki zangu ambao wamekuwa na mimi kwenye ups and down, na kama unavyojua tumepitia mambo mengi, mitihani mingi, na nakumbuka interview ya mwisho kubwa kama hii ya online tulifanya mimi na wewe pale.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikaona si vibaya, kwa sababu ukiangalia album ina ngoma 15, lakini hakuna nyimbo ambayo specific inaitwa dedication. So niliamua kutafuta jina ambalo litaendana na kile ambacho watu wamekuwa wanakisubiri, kwa sababu wakati mimi naingia kwenye mziki soko la album ndio lilikuwa limekufa. Unakumbuka zamani ilikuwa wasanii wanauza sana album, yani wanagonga sana kopi, kipindi kile wasikia kwa mamu, watu wanagonga kopi, kina Juma Nature album ya Ugali, sijui kina Wakongo, kina Lady Jaydee, kina Mr.
Copy wanagonga. Yeah.
Two, kina Professor J. Yani kuna watu walikuwa ukisikia unasikia, siku moja nilikuwa nasikia story moja ni kwamba kina profesa wanaulizana kabisa, bwana, kama albamu ya Gosi Kaya inatoka, ngoja kwanza mimi nisubiri, yani msisumbuane sokoni.
Yeah.
Lakini sasa wakati sisi tunaingia, ndo mifumo inaanza kubadilika, matumizi ya kutumia hizi cassette yameanza kuondoka, yanakuja mambo ya CD. Sasa alivyoingia mfumo wa CD ilikuwa watu wanafyatua sana Unakumbuka unaenda barabarani, mimi kuna siku moja nashusha hivi, jamaa anauza CD ananiambia, "Eh bana, albamu kuna hii album mwanangu nayo na ngoma kibao kina Ommy Dimpoz nani." Mimi namuuliza, kwa hiyo Ommy Dimpoz naye yupo? Eh, babu ametoa chuma chake juzi. Kwa hiyo sasa kipindi kile mfumo ulivyoharibika, kila mtu akawa akijaribu kutoa album ina fail, haifanyi vizuri kwa sababu watu wana access ya kudownload sana. Sasa hivi mfumo umerudi tena wa kidigitali kwamba unaweza ukauza album, sio tena mambo ya CD siku hizi, kwamba mzigo ukitoka watu wana download tu na nini, platforms zimekuwa nyingi. So hiyo ndio ikaona kwamba kuna umuhimu wa kutoa album, kwa sababu huwezi ukawa msanii umekamilika hauna album, na hilo swala lilikuwa linanitesa kweli. Unakutana na mtu nje au wapi anakuuliza, "Ah, so are you artist?" "Yeah." "So where is your album? Where can I get your album?" Utaanza tena uambie story, unajua nilivyoingia kwenye mziki si ah. So nikawa nawaza mawili, inabidi nifanye album pia for my profile na kwamba ni msanii ambaye nimekamilisha nguzo kama msanii kwamba na album, lakini na maana ilikuwa na room ya kufanya hata EP tu, ngoma kadhaa, kisema acha nifanye album, mambo kama ya EP nini anaweza akaja baadaye.
Haiwezekani.
So hicho ndo cha kwanza nilizingatia.
Okay. Sony hawaja kupush kuhusiana na album?
Yeah, of course, kwa sababu tulivyosign deal, moja ya vitu ambavyo walikuwa wananipusha tu kwa 7 kila siku, "Bwana Ommy, you need to have an album," kwa sababu mwisho wa siku hata Sony huwezi tu ka maana kuna style nyingi, ujue hizi labels sometimes wanaweza mkasign hata single tu, a single deal. Kama wakiona nyimbo yako ina potential wanaweza wakasign na wakaisimamia. Unaona kama manyimbo kama yale Jerusalema. Sasa nyimbo kama ile mtu anaweza akapata ile a single deal ili wasimamie duniani kote inakokuwa downloaded, wana collect na nini, wanakupa percent yako. Kwa hiyo mimi nilisign kama two album.
Okay.
Yeah.
Sawa, na album inatoka lini?
Actually album imeshatoka, kwa maana album huwa inatoka Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa kwa wenzetu wanahesabia saa 6 usiku. Sasa unajua Bongo ukiposti saa 6 usiku utaonekana he bana, vipi unawapostia wanga nini? Kwa hiyo in short, sasa hivi album iko tayari kwenye all digital platforms na kuna zile platforms zingine ambazo unakuta kudownload ni free, unaweza usiikute, sitapenda kutaja majina, lakini unaweza ukashangaa mbona huko haipo. Ukiona haipo ujue huko hakuna, yani ukiona huko msanii anufaiki. Kwa hizi labels kama Sony zinahakikisha albamu yako iko kwenye kila platform ambayo unaweza ukacollect chochote. So album iko huko, ina ngoma 15 na nimeshirikiana kama nilishare mwanzo na wasanii, kuna Fally Ipupa, kuna DJ Kerosene, yeye ni msanii mkubwa kutoka Cote d'Ivoire. Maana nilikuwa najaribu kuangalia soko pia la watu wanaozungumza Kifaransa, lakini pia kuna kwa hapa nyumbani kuna Nandy na Marioo, na pia kwa upande wa South Africa kuna DJ Maphorisa na DJ Kabza na Musa Keys na wale vijana Black Diamonds. Kwa hiyo yeah, nilikuwa najaribu kupata market tofauti tofauti.
Okay. Okay. So tukienda kwenye list kidogo ya ngoma ziko 15. Number 1 ni Marry You featuring Nandy. Namba 2 ni My Queen, uko mwenyewe umesimama.
Yeah.
Namba 3 ni Ngolowane. Umesimama mwenyewe pia. Kuna Anaconda ndio umefanya na Black Diamond.
Yeah.
Alafu pia kuna Happy Birthday namba 5, Vacation namba 6, Moyo namba 7, Monbebe featuring Fally Ipupa. Namba 8 Wale Wale featuring DJ Kerosene.
Kerosene.
Alafu namba 10 ni Hasara Roho na Marioo na Musa Keys. Zekete yuko na DJ Maphorisa na Kabza, hiyo ni namba 11. Goma namba 12 ni My Woman. 13 ni I Catch You featuring The Ben. Alafu namba 14 ni Mpela Mpela. 15 ni Magdalena featuring Julio Masidi.
Julio Masidi ni producer mkubwa. Kama umesikia ile nyimbo oh, Jaja.
Yeah.
Lakini pia ni producer ambaye ameproduce karibia album yote ya Fally. Kwa hiyo Mara nyingi sometimes producer anaweza akataka credit kama featuring.
Okay.
Kwa hiyo hajaimba, nimeimba tu ngoma yote mwenyewe, lakini yeye credit kama yeah, shavu lake wala so unajua sometimes deal anaweza kwambia okay, tutafanya hivi, tutafanya hivi, labda usilipe, lakini nipe featuring because naye anataka watu wamfahamu.
Alitaka shavu lake. Yeah. Okay.
Yeah, hususan kwa hizi nchi ambazo hawafahamiki, lakini ni producer mkubwa kwa Ufaransa.
Na yeah. Okay. Nafahamu kwa kesho tutachambua ngoma moja moja.
Sawa sawa.
Na kwenye after party pia itakuwa amazing. Lakini leo tugusie ngoma chache. Kuna hii ngoma umefanya na Fally Ipupa. Actually ukiangalia moja kati ya posti zako ambazo zimepata insights kubwa ni ambao ulikuwa studio na Fally Ipupa.
Yeah.
Yeah. Ilikuwaje mpaka ukampata Fally Ipupa?
Fally mimi namchukulia kama idol pia kwangu kwa sababu kuna yani nilikuwa najaribu kulinganisha history zamani, yani, alikuwa yani nilikuwa namfuatilia na ni motivate kidogo kwa sababu Fally alikuwa chini ya Koffi na mimi nakumbuka nilikuwa chini ya Mzee Mnyama, Kimzee Kigogo, TID.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baadaye Fally akapata nafasi yeye mwenyewe binafsi akaendelea akawa msanii mkubwa, ndo alikadhalika nikawa na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nasikiza sana pia nyimbo zake ya nini. So one of my wish ilikuwa ni kufanya naye kazi. So alipokuja hapa wakati wa tulikutana kuna time tulikutana Afrima kwenye Marekani ya kwenye Afrima tukaongea kidogo, lakini alipokuja tour hapa kipindi kile alipiga hii last time alipiga Dar es Salaam na Mwanza. Kwa hiyo Dar es Salaam sikubahatika kwa sababu nilikuwa kwenye issue ya BSS.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda show ya Mwanza. Actually nilikuwa tunaongea, kwa hiyo akaniambia bana, nikitoka Mwanza sitakaa Dar, nita connect ndege nitarudi zangu Paris. Kwa hiyo kama kuonana itabidi uje Mwanza. So ilibidi niende Mwanza. Kwa hiyo tukaonana tukapiga story na nini, akaniambia bana, sasa kulingana na schedule jinsi ilivyo, kama do you have any trip to Europe? Nikamwambia actually nilikuwa na trip ya Europe. Yeah. Kwa hiyo ndo nilivyokuwa Europe, tukakutana nikarekodi naye kwenye studio yake Paris.
Okay. Tough sana. Na imekuchukua muda gani kupata access ya kufanya naye kazi?
Sio sana, hajanisumbua to be honest.
Ajabu.
Tumeconnect vizuri tu.
Okay.
Kwa hiyo tumefika siku ya kwanza tulipanga session studio, akawa na shida kidogo ya kwa maana alitoka show kwenye nchi hizi za I think Senegal somewhere.
Yeah.
Kwa hiyo alivyorudi basi tukapanga tena siku ambayo tena tumerekodi, kesho yake akawa anasafiri kwenda show nyingine. Kwa hiyo akaja akaibuka studio kila kitu pale faster tu tena akaniambia bana, nataka kuimba na Kiswahili. So kwenye hiyo nyimbo pia ameimba na Kiswahili.
Okay. Okay.
Yeah.
Video iko tayari?
Sasa hivi ndo tunashughulikia issue ya video. Kwa hiyo nafikiri tunaangalia between kama kushuti Congo.
Okay.
Nilikuwa nilimwambia nilikuwa nataka tushuti like Africa.
Okay.
Kwa maybe kuna possibility ya kushuti lakini maybe itakuwa Congo.
Okay.
Yeah.
Kuna wana umeishi nao mundani ambao wanatoka South Africa.
Yeah.
So inamaanisha ni amapiano kwa type of thing.
To be honest, hiyo Hasara Roho ndo amapiano kwa sababu producer ni Musa Keys ambaye ni Musa Keys.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo tukafanya hiyo mimi Mario na Musa Keys kama producer inaitwa Hasara Roho. Lakini Black Diamond wao hawafanyi sana amapiano. Yani mziki wao haukai kama amapiano, it's not amapiano 100%. Lakini ni vijana ambao nilikutana nao South Africa back in the days, na walikuja actually kwenye set yangu, nilikuwa na shoot nyimbo yangu ya zamani inaitwa Achia Body. So walipokuja kwenye shoot, director alikuwa ananishoot video akaniambia, bwana, kuna wasanii hapa wa South Africa ndio wanataka wanajaribu wanafanya fanya game na nini bro, nataka kaa vipi upige nao picha au alafu pia wape shout out kwenye Facebook yao.
Yeah.
Nikamwambia haina noma, waje madogo wakaja ya, mimi na mimi yo yo shout out to my boys Black Diamond, hata siwajui, lakini kwa heshima ya director.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa
Yeah.
kwenda mbele, director akaja siku moja akanitumia video, kaambia, Ommy vipi, uko poa? Yeah. Unakumbuka wale madogo nilikuomba upige nao picha?
Yeah.
Nikamwambia, bwana, saizi wametoa nini South Africa kwa wametoa album sijui nini, yani ndio ina hit na album kubwa ni nani.
Yeah.
Madogo gani?
Akanitumia ile video ambayo ya Facebook. Nikamwambia bwana kweli. Alafu wao walikuwa wananishangaa mimi, wanasema inakuwaje una followers milioni 1? That time nilikuwa na followers milioni 1 Instagram, yani wanashangaa.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wakawa bwana kabisa, ndo wakati ile nyimbo Sama umu tini, nyimbo imehiti nini South Africa, kila sehemu wako wamepata matuzo nini, ndo akaniambia bwana bro, kama vipi nini wewe brother yetu inabidi tupige ngoma. Kwa hiyo nikamwambia fresh. Kwa hiyo akanitumia ngoma kama mbili, tukafanya moja ndio ikabaki yangu, nyingine ikabaki kama yao. Na walikuja Bongo hapa, niliwa connect wakapata show. Walipokuja tukapiga na chupa kabisa. Kwa hiyo video yake pia itatoka.
Okay.
Yeah, maybe kesho tunaweza kuionyesha kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Waandishi, kama kuna maswali kwa Omary Nyembo, yeyote mwenye swali anaweza akanyosha mkono tu faster faster. Video vidox.
Ommy, kwanza hongera.
Shukran sana.
Sijui utakuwa umenijibu, lakini kuna ugumu gani mojawapo ya sababu ambazo umezieleza kuhusiana na wewe kutoa album ni kwa sababu uliona soko limeyumba.
Kweli.
Kuna ulikuwa yaani hatujaona, kuna wengine wanaandikaga ngoma, labda alitaka kuitoa mwaka huu aitoe, lakini akatoa mwaka ujao. Kwenye hii album yako kuna ngoma zozote ambazo ni za kitambo ile umekuja kuziupdate tu kwa sababu umetamani ziwe kwenye album ama uliwahi kufikiria utakuja kuziweka kwenye album?
Ya, kuna nyimbo mbili tatu, hizo nyimbo najua hazikosekanaji. Na kwenye album kuna kitu kimoja, sometimes kuna nyimbo ni favorite song kwa msanii. Umeelewa? Inaweza ikawa mashabiki wasiipende, lakini wewe binafsi ukawa unavutiwa nao. Unajua ni kama nguo, una nguo nyingi lakini kuna ile moja yani hiyo watakuua yani.
Yeah.
Ushaelewa? Yeah, kwa hiyo katika mazingira ya kawaida ngoma hizo zipo. Nafikiri kuna kama hiyo Ngoloane ambayo iliandikwa pia na Tommy Flavour. Sababu kwenye hii album yangu, to be honest, nimejaribu kuwapa nafasi waandishi. Unajua sasa hivi si umri nao unaenda, vichwa vyenyewe vinachoka. Hawa watoto wapya wanaandika vizuri, vijana wapya wakali. So mimi hata siku zote nawashauri wasanii wenzangu, sio kila mtu unaweza ukawa Mungu amekupa sauti ya kuimba lakini hajakupa kipaji cha uandishi. Ni bora utumie waandishi. Umeelewa?
Yeah.
Kesho na kesho kutwa nyimbo hata ikiwa mbaya pia unajifichia kwenye kivuli cha mwandishi kama muulizeni Tommy Flavour.
Bana, sawa. Swali jingine?
Umeelewa?
Yes brother. Naomba ujitambulishe jina lako na media unayotoka.
Hongera sana. Naitwa Fredrick kutokea Rick Media.
Sasa
Hongera sana kwanza kwa album yako ya kwanza. Na umezungumza hapo wakati tunaanza kuzungumza kwamba imefika muda sasa umeona ufanye album na wewe uwe mmoja kati ya watu ambao wanafanya album kwenye historia yako ya muziki.
nashukuru sana. Sasa
Wakimwangalia Ommy Dimpoz na jinsi ambavyo anachia project kwa sasa, it's like mtu ambaye ameridhika kimafanikio, yani una maisha mengine nje ya muziki ambayo yanakuendesha wewe binafsi. Kwa sasa Ommy unafanya muziki kama kazi yako official au kwa sababu imebaki kuwa passion ya kitu ambacho unakipenda na michakato yako mingine ambayo unaifanya?
unajua mwisho wa siku maisha pia lazima uwe na plan B, na si vibaya ukawa na mkate mwingine wa kukusaidia kusukuma maisha, kwa sababu hatutaki kuridhika kwenye eneo moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea ambacho kinaweza nikawa nakifanya, hicho kitu nitakifanya, lakini sababu ya kufanya hicho kitu ni kwa sababu kimetokana na kuwa Ommy Dimpoz kama brand. Sasa brand ya Ommy Dimpoz ilitokana na nini? Ilitokana na mziki. Kwa hiyo mimi mziki lazima ni uheshimu na siwezi kuuchukulia kama nafanya fanya tu. Umeelewa? Na ndio maana na invest hata video inaweza ikawa ni nzuri na nini. It's not kwa sababu ya show off, ni kwa sababu ukiniangalia hata labda unaweza kusema yule Ommy Dimpoz wa zamani ambaye alikuwa serious. Ukiangalia wasanii wa kwanza, pengine ni mimi ndo wa kwanza. Sina uhakika kwenye hilo, lakini inawezekana mimi ndo nikawa msanii wa kwanza kwenda kushoot video SA. Na kipindi hicho imagine wakati na hiyo vision ya kusema okay, location labda nibadilishe kidogo location nini. Nilikuwa sina hela, yani nimetoka kutoa nyimbo ya Nai Nai ambayo ndo nyimbo ya kwanza, bado upati shows sana. Na deni ya kutoa nyimbo ya pili ndo nataka kutoa baadaye.
Nakumbuka nikamfuata Mheshimiwa Zitto Kabwe, kaambia bana blaza bana, mfanya lolote, niipitisha bakuli.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka Mheshimiwa Zitto akanilipia ticket mimi Mubenga pamoja na Adam Juma tukaenda South, umeelewa? Na akanipa na bakshish, bwana, hii itakusaidia ukifika kule, umeelewa?
Ehe. Imeisha hiyo.
Na kurudi boom, watu ibane. Nakumbuka video ya baadaye teaser tu yenyewe ilipotoka ikawa inapigwa kama video kutoka watu walikuwa wanaipiga sana.
Eh.
Kwa hiyo ukiangalia mazingira kama hayo ni kwamba tangia zamani style yangu ukiangalia video Ndagushima nimeshuti UK for the first time, msanii wa kwanza kushuti UK nimeenda mimi kushuti Ndagushima. Kaangalia kwenye record utaona 8 au 9 years ago, umeelewa? Kwa hiyo sijaridhika kusema kwamba bwana anafanya kwa kuridhika, no, nilikuwa pia najipanga kwenye maisha mengine, kama vile Mungu alinipa mtihani, sauti iliondoka, unategemea ingeondoka moja kwa moja ingekuwa
Sawa sawa.
Niongeze kitu kimoja kwako.
Ehe.
Kama unavyosema sasa hivi kuna mambo mengine ambayo unafanya, tegemea kitu kimoja.
yes.
Kwa kile ambacho tunakiona sisi nje, muziki uko vizuri sana financial, si ndio? Na ni moja kati ya okay, finance.
Sisi Wakongo, sisi kama Wakongo kaka, Mkongo anaweza kana na chumba kimoja daily anatia suti.
Sawa, sawa.
Sisi si unajua sisi Kigoma na Kongo karibu pale, usitishike sana.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusimamisha muziki pia kwenye package ya msanii huwa ni fedha. OMMY Dimpoz una kama unavyosema inawezekana ukawa nazo uko nazo, lakini pia una connection kubwa sana mpaka sasa jinsi ambavyo umekuwa ukifanya muziki wako. Ujitambulisha PKP, plani zako ziko vipi sasa hivi? Huoni kwamba ni right time kwako wewe angalau kuwa na msanii mwingine kumpa backup, kurudisha kwenye
Yeah, definitely. Kwanza lazima nianze mimi mwenyewe binafsi, alafu mimi sifanyi vitu kwa kukurupuka, labda kwa sababu fulani anafanya na mimi nifanye. Unapomtoa msanii lazima uinvest kama wewe unavyojiinvestia kwako. Yaani kama wewe unashuti video ya milioni 10, basi jitahidi msanii wako at least umemminyaminya ushuti video ya milioni 8. So unashuti video ya milioni 10, msanii wako video ya 700,000. Alafu unasema umeinvest. Kwa hiyo na sitaki kwamba unaingia kwenye unataka kuchukua vijana wengi, weza kuanza na msanii mmoja ukaja mwingine, umeelewa? Unafanya kama kurudisha, kwa maana ile kama give back, lakini pia vile vile ni biashara, umeshaelewa? So unapoingia kwenye biashara lazima uingie kwa miguu miwili. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda kufanya kitu mpaka nione kinafanikiwa, ndo najaribu kurukia kitu kingine. Ndio maana nilikuwa nasema hata bwana Millard anajua hapa, unaona kama mimi nilifungua agency ya matangazo, kwa hiyo I'm a creative director, na watu wanaona, ukiona matangazo mengi mnaweza kuona ya hususan ya kampuni ya GSM, matangazo yote kampuni yangu ndio inafanya. Kwa katika mazingira ya kawaida pale unahitaji kuconcentrate kwanza, usije ukawa unarukia mambo mengi mengi. Lakini sasa kwa sababu vitu vinaanza kwenda sasa, unaweza kusema okay, sasa hivi na nafasi ya kufanya album, kufanya mziki wakati vitu vingine vinaendelea, then itakuja sasa next year tufanye nani, tufanye record label, turudishe PKP. Kwa hiyo ni plani zangu kiukweli za mwakani, lakini nitaanza pengine na wasanii wawili ambao nitamtoa mmoja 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 mmoja, lakini nataka kumtoa kwamba watu wenyewe pia waone investment imefanyika.
Okay. Ulitoa mfano kidogo zamani kwamba ilikuwa ikionekana kama msanii fulani akigundua kwamba mtu kapeleka album kwa Muhindi kule anamwachia kwanza nafasi kwanza, kama anamwachia nafasi kama Professor J, ulitoa mfano na nani, Muhogo Sio Kwaya. Sasa hivi pia kuna album zimetoka.
Safi.
Harmonize ametoa album yake, Mbosso ameachia EP yake, Songa pia naye ana album, mwingine mtanikumbusha, Nay wa Mitego pia.
Nei.
Yeah, ulivyoona hivyo haijakutisha kidogo, haijakufanya urudi nyuma?
Mashabiki wetu ni wale wale, na unajua sasa kitu kimoja, mfano ukifanya kazi kama na hizi record label kubwa, mnakuwa na schedule, kwa maana hata nyimbo inapotoka inabidi uisubmit one month before, ili wao ndo waweze kuiplug kwenye hizo nani, waandae sijui marketing plan, yaani wana vitu vingi ambavyo wanaweza kufanya, sababu wao wanaamini kwamba nyimbo hii Inaweza kufika mbali.
Yeah. Yeah.
Unajua nyimbo ina mambo ya ajabu sana. Nyimbo ambayo unaitegemea inaweza isifanye vizuri, ile usioitegemea ndio ikafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hizi record label mara nyingi zinakuwa ni kwamba lazima usubmit kitu mapema. Kwa hiyo plani ya albamu yangu kutoka leo sio plani ya leo. Umeelewa? Ni plani kama ya miezi 6. Yaani unawatumia nyimbo zikikamilika, kuna vitu vingine utatuma baada hapo ndo wanakuuliza sasa, bwana unafikiria album tuitoe lini? Wanaangalia na wewe nafasi yako na watakwambia. Mfano kuna miezi ukichagua, mfano ukasema nataka kutoa album mwezi wa 12. Mwezi wa 12 wanakwambia okay, kuna baadhi ya sehemu tunazotakiwa kufanya promotion, watu wote watakuwa wameenda likizo.
Yeah.
Mfano Spotify, Apple Music ni hizo platform, wale watu ambao wanatumika kwenye promotion na nini na nini, wengi wanakuwa wako likizo. Kwa hiyo utainyima nafasi ya albamu yako ya kuwa promoted, kwa sababu wale wakishachukua kazi kadhaa wanasema hizi ndio tutazipromote, zinaingia kwenye playlist na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna swali? Karibu.
Asante. Naitwa Gerald. Kwanza mimi nikupongeze kwa kitu ambacho unakifanya.
Sasa nashukuru sana.
Lakini una mashabiki walio wengi Afrika na unashirikiana na wasanii wengine wakubwa Afrika.
Ndio.
Na mbali na kuwa mashabiki hutamani kupata time ya kumkaribia star wao kupitia shows, pia wanapata nafasi ya kumkaribia kupitia media tour.
Sawa sawa.
Tamani kufahamu kama utafika kule ambako kuna Wakongo, Wanyarwanda, Burundi, ili wapate nafasi ya kuendelea kufahamu zaidi kuhusu.
Ndio, mfano kama Rwanda nimefanya nyimbo na The Band. So definitely nataka kuanza media tour, na media tour ya kwanza nitaanza ni South Africa, sababu kwenye album kuna wasanii maana ni kama wanne kutoka South Africa. Wanne kutoka South Africa. Kwa hiyo tayari imeshapangwa, na ukiangalia unajua kuna hizi tunaita playlist. Unaweza ukajiuliza kitu kimoja ambacho knowledge na mimi unajua tunaenda tukijifunza kwamba wenzetu wanafanikiwa vipi. Sisi unaweza ukashangaa wenzetu anatoa nyimbo, anaweka posti moja tu, labda album, my album is out. Nenda kwenye page ya bana utakuta pengine wakati anapromote album yake kaweka posti tatu tu, lakini album iko all over the world. Ni kwa sababu gani? Wanaofanya promotion ndo kama hizi unaona wa Spotify sijui nani nani, wanahakikisha mpaka mwananchi ile nini itamfikia. Sasa mfano mimi kwenye hii album nilivyotoa, kuna nyimbo inaitwa Anaconda ambayo ndio imefanya na Black Diamond. Anaconda imeingia kwenye playlist za South Africa kama 6-7, na tayari wao wameshaanza kuniulizia interview, who is this artist na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo automatically nimepata interviews na playlist. Kwa hiyo nikienda hata South Africa ni rahisi kuifanya nyimbo kuwa kubwa, kwa sababu hata ukisikiza hata kwa sikio lake ni ina market kwa ajili ya kule, na target ni nini? Tupate hizo downloads na nini na nini, kwa sababu wenzetu bado platform zao wanategemea platform nyingi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata kuongea hapa na waandishi charity wanasema inaanzia nyumbani.
Of course.
Isingeanza eti niko media tour South Africa wakati watu wa nyumbani hujaongea nao, lazima upate kwanza support nyumbani ndio uangalie huko kwingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumalizana na nyinyi ndugu zangu tukafanya launch. Baada ya hapo nitafanya media tour South Africa, then nitaenda Congo, sababu ukifanya media, kufanya nyimbo na Fally, nadhani kila mtu ameona, amedhihirisha juzi ukubwa wake ni kiasi gani.
Kabisa. Of course.
Umeelewa?
Yeah.
Amejaza watu almost 120,000 kwenye uwanja, tena watu wamelipa VIP $100.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni opportunity. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mtu mmoja Mkongo, nikawa namuuliza hii ngoma yangu na Fally unaionaje? Akaniambia kaka, Fally hata akikohoa tu kwenye hiyo nyimbo inatosha. Uhitaji
Bana, tuna dakika kama 15 zimebaki. Maswali yawe mafupi chap chap kidogo, ya tupe nafasi brother, karibu.
dada, tumpe dada kwanza. Jenda.
Dada. Haya sawa.
Asante.
Imelda, karibu.
Naitwa Imelda Msewa, natokea natokea
Mkongwe huyo, mkongwe. Katuoji tangia tunaimba na inai. Kuna huyu hapo, kuna Sauda Mwilima.
Wewe Sauda Mwilima ndo nauma kabisa. Ehe.
Kwanza nakupongeza Ommy kwa kuweza kukamilisha albamu yako, lakini na nyimbo ambayo ilipendwa au wimbo ambao ulipendwa sana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Sasa kwenye huo wimbo ulimshirikisha Vanessa na nataka tusikie ile ladha ile ile wewe na Vanessa.
Ndio. Mama.
Je, kuna mikakati yote imefanyika?
Sasa shida ni Vanessa, kama unavyojua alichukua break. Sijui niite break au alipumzika au aliacha, lakini na kama unavyojua sasa ana majukumu ya kifamilia, amekuwa mzazi na anatarajiwa kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo ile ladha ya mimi na Vanessa kama ikitokea akarudi, maybe tunaweza tukafanya kitu, lakini ningependa kwenye albamu hii uweze kwenda kusikiliza. Unajua album ina kitu kimoja, album pengine unaweza kufanya nyimbo 15, inaweza ikaiti nyimbo moja au mbili mara nyingi, umeelewa? Kachunguze karibia album za watu wengi sana, utakuta kwamba nyimbo moja au mbili, lakini unaweza ukapata zingine zinaweza zisiwe mbaya, lakini kuna nyimbo ikawa favorite yako. Kwa hiyo naamini dada yangu Imelda, ukienda kusikiza hii album katika nyimbo 15 kuna nyimbo utapata nzuri. Kama mimi kwenye hii album yangu my favorite song inaitwa Moyo. Naomba ukasikilize hiyo nyimbo Moyo, usikize ujumbe na nini, then utakuja kusema ah, Ommy uliniambia ile nyimbo Moyo, nimeenda kuisikiliza.
Okay.
Yeah.
Sawa. So brother.
Dada pale.
Kuna huyu dada kwanza. Ah, nakuja kwako. Eh. Haya. Karibu brother.
Kwanza hongera kwa
Naomba ujitambulishe na media.
mimi naitwa Hilary, natokea Bongo TV.
Okay, shukran. Ndio?
Swali langu kidogo nitatoka kidogo tu ya album, sababu nilikuona ulikwenda Manchester United na ukapiga picha na mastaa wakubwa kabisa wa timu
Sawa. Ndio. Eh bwana, ulizeni maswali mengine, sio lazima ya album. Au unasemaje?
Ehe.
na ukapiga picha na mastaa wakubwa kabisa wa timu akiwepo
Of course.
Sio wao walipiga picha na mimi.
CR7. Tungependa kushare.
Kaka ujiona, kaka unanichukulia poa.
Okay, sio mbaya, ukapiga picha na wewe.
Eh.
Tungependa kushare hiyo moment. Ilikuwaje hiyo siku mpaka CR7 akakufuata akaomba picha na wewe?
Tena nitashare hiyo video.
Utashare vizuri kabisa.
Ya, naweza kusema kama watu wengi mashabiki wa mpira wanajua feeling ya kukutana na star ambaye umekuwa unamuona kwenye TV. Hivi vitu bwana vipo ujue. Unajua sisi tukikutanaga na watu wanakufuata, oh, mimi naomba kupiga picha au nini, analia au Millard Ayo, jamani mimi nakukubali sana. Unaweza kuona kama ah. Lakini na wewe ukikutana na mtu unayemkubali, I say kumbe ni the same.
Kwa hiyo ulilia siku ya Ronaldo au?
Hiyo siri yangu, lakini Ronaldo anajulikana na watu hata wasiopenda mpira.
Of course.
Umeelewa?
Yeah.
For me is the number one superstar. Ama manake hata kwenye Instagram yeye ndo anaongoza kwa followers.
Ni kweli?
So you can imagine, hivi unanielewa?
Nakuelewa kaka.
Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ilivyotokea, na nitaambia tu story ndogo, ni kwamba nilikutana na official photographer. Ndio maana mimi nawaheshimu nyinyi waandishi. Official photographer wa Manchester wa club anaitwa Ash.
Yeah.
Umeona kwenye safari zangu tulikutana, na bahati nilikuwa nimevaa jezi. Yeye ndo akaniona, akaniuliza kumbe shabiki wa Manchester, ambia yeye nani.
Yeah.
Mimi ndio jamaa akaniambia, akajitambulisha, bwana mimi nafanya nao kazi unajua.
Okay.
Sema la kazi gani?
Eh.
Unaambia kama mzungu anajiongeza.
Eh.
Na akaniambia bwana mimi am official photographer wa club.
Yeah.
Basi tuka exchange contact na akaniambia normally huwaga wanaalika wasanii. Na akaniambia last time tulimwalika Davido na Burna Boy pia walikuja na nini. Kwa tunakuwa na hiyo program. Basi wewe niachie email nini nitakucheki. Kweli kuna siku email ikaingia hapa boom.
Uh-huh.
Ilipoingia email kaambia bwana, unatakiwa tarehe fulani na fulani utakuwa kuna hizi game utakuwa free. Nikaambiwa game za kuchagua, ndo nikachagua game ya Liverpool.
Ah, okay.
Sasa nilipochagua game ya Liverpool ndo ikatokea nikaenda. Lakini sasa kwenda kulikuwa kuna mtihani mmoja. Manchester ishafungwa game mbili. Game inayofuata na Liverpool. Jamaa akaniambia bwana, sasa hapa program imebadilika, tension imekuwa kubwa, kwa hiyo hamtapata nafasi. Na nilikuwa mimi na Joe Boy wa Nigeria na jamaa mwingine rapper wa UK anaitwa Stormzy.
Niliona ulipost, yeah.
Kwa hiyo akasema hamtapata nafasi ya kukutana na wachezaji kwa sababu hawako katika modi nzuri. Timu iko kwenye pressure. Kwanza tunacheza na Liverpool, hatujui kama tutashinda au tutafungwa. Pili, Tumeshapoteza game mbili, pressure ni kubwa. Nikamwambia mnijui kama mimi Manyema.
Eh.
Bahati nzuri nilikuwa najuana na Eric Bailly
Eh.
ambaye ni mchezaji wa Manchester, hivi anacheza mkopo Marseille ya Ufaransa.
Mm.
So mimi nikamcheki Eric pembeni, umeona?
Mm.
Alafu nakumbuka wakati naenda Victor Wanyama akaniconnect na nani Eriksen, pia naye mchezaji wa Manchester ambaye yeye alicheza na Victor Tottenham.
Mm. Okay.
Kaambia bwana, ndugu yangu anakuja hapo, make sure unakutana naye. Kwa hiyo nikaa kama na watu wawili. Kwa hiyo wale wakati wanapiga stori zao hamkutani na wachezaji, mimi nawachora.
Eh.
Tulipofika siku ya mechi, mimi nikamcheki tu Eric Bailly, bwana vipi, I'm in town nini na nini. Akaniambia okay, basi twenzetu tukacheki game, alafu akaniambia kabia nafanya interview zao na nini, nikimaliza zile program ambazo wametupangia wale Manchester.
Mm.
Akaniambia basi ukimaliza nini tutaonana. So muda wa kutoka nikawa natoka bwana na Eric Bailly, sisi sasa sisi mastaa ndo tukawa tunaelekea sehemu yetu. Nikawa naona kina Joeboy wale.
Eh. Kwa hiyo wewe kupata ile nafasi uliyopata wewe?
Subutu.
Eh.
Sasa kuna time tumekaa pale, unajua hivi ushakuona, siona kama kwa waandishi wamekaa ndo wachezaji wamekaa.
Mm.
Nini wanapita kina Mo Salah amenuna, afu kama hapa tumekaa, afu kama tunapiga story ile kama kawaida. Sasa moyoni mwoni afu najiuliza, moyoni mimi mwenyewe najiongelesha ni ujue wachezaji hawa.
Eh.
Kwa hiyo mara naona Ronaldo yule anakuja.
Eh.
Kwa hiyo uzuri Ronaldo pia mshikaji wake sana Eric Bailly.
Okay.
Kwa hiyo alipomwona nini akamwambia tu bwana mshikaji wangu ni msanii nini na nini na nini.
Mm.
Akamwambia basi fresh, what kind of artist are you? Nikamwambia I'm a singer. Akasema okay. Akasema yeah, I love Afrobeat. Nikasema da, jamaa zetu Afrobeat wamepenya kila sehemu.
Mm. Ah, noma kabisa.
Umeona bwana. Kwa hiyo hapa nikaona nikamwambia yeah, even me I sing Afrobeat.
Yeah.
Manake ungeanza Bongo Flava
Mm.
itabidi tupambane.
Of course.
Uelewa, lakini all in all it was a very good moment naweza kusema yeah.
Yeah. Okay. Na kuna manufaa mengine yote ambayo umeyapata kutokana na hiyo ziara yako ya Manchester United?
Yeah, kuna some connection, kuna issues zingine za kibiashara zaidi zimeweza kuchangia.
Mm.
Kama unavyojua mpira una nguvu, influence yake ni kubwa. Kwa hiyo kuna milango mingine imefunguka ambayo baadaye inaweza kuja kushare kusema bana, hii ilisababishwa na ile trip yangu ya Manchester.
Okay.
Yeah.
Watu wengi sana walikupongeza kwa jinsi ambavyo ulijitokeza siku zile na ukarekodi video ukazungumza kuhusiana na uhusiano wako wewe na baba yako mzazi, na pengine ulivyozungumza kwenye ile video ulisaidia pia kuondoa ukakasi mkubwa sana ambao ulikuwepo, labda pengine hukuwahi kuzungumzia.
Yeah. Ndio.
Lakini kwenye comments na baadhi ya watu pia walisema okay, umetumia hekima kuzungumza, umefanya vizuri kuongea ukweli, lakini pia walitamani basi uyamalize na baba tu, hata kama amekosea na nini.
Kwanza wanasema mzazi akosei, si ndio? Na mimi binafsi ilifika point ilibidi niongee kwa sababu tangia mnijue kwa miaka mingi sijawahi kuzungumzia haya mambo, sababu naamini katika haya maisha yetu sio kila kitu kinatakiwa kuja pia kwenye media, kuja public, kwa sababu at the end of the day mtu wa media yeye anachojali ni content, umeelewa, na traffic.
Mm. Yeah. Public. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaweza hata asiangalie sana wewe itakuathiri kwa namna gani, umeelewa? Lakini sasa situation ilivyotokea ilibidi nijaribu kutafuta namna ya kuihandle, na bado issue tunaendelea kuihandle kifamilia, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, lakini it's not a big deal, umeelewa? Na kama walivyosema, ndio maana mimi sijabadilisha jina, umeelewa?
Mm.
Ningeweza labda kujitokeza na kusema bana, huyo labda mzee anayezungumza hivi na hivi simjui au nini na nini, lakini niliongelea kitu cha ukweli, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba ni issue ambayo tunaihandle kifamilia na mambo yataisha tu.
Okay. Kwa hiyo mmekuwa mkiwasiliana na baba baada ya pale?
Bado tunatengeneza mazingira, lakini tutawasiliana, yani hiyo sio shida, sio shida sana.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Na Mwijaku vipi, mmemalizana?
Mimi sina shida na Mwijaku naweza kusema, lakini Ni vizuri tunapokuwa hata kama ni marafiki washikaji, hata kwa watu wa media sometimes ni vizuri kuheshimu mambo hususan kama ya kifamily na nini, umeelewa? Kwa sababu hujui kitu unachoweza kukifanya kinaweza kuleta athari kiasi gani, au wewe unaweza ukatengeneza kwako ikawa ni content ukafanya hivi na hivi, lakini at the end of the day ikawa inaweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi siku zote nimejifunza ni mtu wa kusamehe na naamini pengine kwenye kuumwa kwangu pale kuna nimejifunza vitu vingi sana kuhusu maisha, kwamba leo upo kesho haupo. Kwa hatuhitaji sana kuishi kwa vinyongo na kuishi kwa uadui na nini, na huwa naamini kwamba inawezekana tusiwe na ukaribu tena, lakini sio kwamba labda na tatizo na wewe, lakini tunaweza nikaamua labda nikuweke pembeni kwa sababu ya kuona kwamba pengine usije ukanikwaza tena, lakini sio kwamba na shida naye au nini.
Okay. Sawa. Sawa, tunaye mrembo kutoka ITV eh? Karibu sana.
Mkongwe naye
Naomba ujitambulishe pia majina kamili.
kapigana vita vya maji maji.
Naitwa Ndolo kutoka ITV Radio 1. Hongera sana by the way.
Shukrani sana
Sifa kubwa ya msanii ni album. Hiyo ndio heshima kubwa sana ambayo msanii anatakiwa kuwa nayo katika CV yake.
kweli kweli,
Na hiki ambacho naenda kukuuliza pengine kinaweza kikabadilisha tasnia ama kikabadilisha hiki kitu ambacho naenda kukuuliza kupitia album yako.
sawa sawa,
Kumekuwa kuna mwamko wa EPs pamoja na album sana kwa Tanzania.
ndio.
Lakini kumekuwa kuna shida moja. Msanii anaweza akatoa album yenye ngoma nyingi sana but tumeshindwa kupata hit ambayo inaweza kamuuza kimataifa, na tumeweza kuona katika album nyingi sana ambazo zimetoka. Msanii anakuwa anatoa album but hakuna hit ambayo, siongelei Africa, naongelea hit ambayo inaweza ikamuuza yeye kimataifa, tofauti na wasanii wengine. Ommy kupitia album yake inawezekana ikaja kuchange the fact kwamba sasa hivi tumedumaa kwenye upande huu, but pia unaweza ukatuelezea katika experience yako kwamba unahisi muziki wetu umedumaa sehemu ipi? Na swali langu la pili nimalize yote mawili, hit song unapoandika unakuwa una hisi kwa mipango yako kwamba huyu hii itakuwa hit song ama inakuwa bahati inapokuwa tayari imeshatoka.
Swali zuri sana. Kwanza tumekuwa na shida ya kutokuwa na sound yetu specific. Ni shida ya naweza kusema kama ya watu wote, na hili swala linatuathiri kiasi kikubwa, kwa sababu ukiona kama wa Nigeria au watu wa West Africa kidogo wameshajitafuta, wamekuja na Afrobeat, ndo ajenda yao kubwa, lakini kwa sababu pia wana power wameweza kuingia kila sehemu. Sasa hivi ukiingia kwenye chati kubwa za duniani za Billboards, kuna chati ya Afrobeat, yaani ni kama wameenda wamepitch, na ile Afrobeat inaandaliwa na wenyewe wa Nigeria. Kwa hiyo utaangalia nyimbo 1 mpaka 10 ni wao tu, na wenzetu duniani wanaamini mziki wa Afrika ni Afrobeat. Unapoenda duniani mziki wanaoamini wao kwamba okay, ukimwambia ama Afrobeat artist atatabasamu. Ukiingia siku juzi ilikuwa sikukuu ya nini sijui hapa weekend fulani Marekani, jamaa alikuwa ananitumia idadi ya parties ambazo party zimepewa majina ni kama Afrobeat party sijui nini Afrobeat, ziko kibao, vitu ambavyo zamani Marekani havikuwepo kabisa. Na ukienda kwenye hizo party, most of the songs ambazo wataplay ni za Nigeria. Umeelewa? Haya, wenzetu wa South wakajitafuta na nini amapiano, lakini hata